Kiongeze kwamba leo hii baadhi ya wanaume, unapoona mke wako ambaye mko pamoja miaka 2, miaka 3, usije ukajihisi kwamba yeye ndiye
Sijui kwa nini nilikuwa uandishi. Miaka 5.
Mwenye shida.
mwenye shida. Inawezekana hata wewe jitafakari, una mtoto hata wa kuambiwa huyu mwanao. Unajua kuna dada mmoja, simtaji jina, mama mkwe wake, lakini waliingilia kati.
Ilikuwaje?
Ehe, mama mkwe wake aliingilia kati. Yule mama mkwe alimwambia mwanawe wa kiume, mwache huyu mwanamke azae. Binti wake alikuwa mzuri tu, Feti.
Mashallah.
Feti. Basi.
Fatuma.
Fetilicious.
Ila hilo jina lina mambo mengi, Feti, Fatuma, Fetilicious, Dadu.
Nimwite hivyo Feti. Ehe, basi sasa yule mama mkwe mbilinge mbilinge wenyewe walikuwa wanapendana kweli, Mtu na mume wake ikabidi waachane.
Mtu na mume wake. Du.
Huyu mwanamke ana maisha yake na mwanaume ana maisha yake. Imeenda yule mwanaume akaoa
Tena
Mwingine.
mwingine. Basi wamekaa, hata yule mtoto wa kusingiziwa hakuna.
Hana. Yule mwenziwe kule pengine mashallah.
Mwenzie huyu sasa alitumia hekima moja. Unajua unaondoka mwanaume bado unampenda ni mtihani eh?
Mm.
Ehe, basi kule hakuzaa. Alikienda kaenda kafanya kazi, anafanya tu kazi, lakini akwambia mimi bado. Bado yani mimi nikajaribu kumuuliza, mlishai kwenda hospitali?
Hataki kuingia.
Akasema hospitali nimekwenda mimi tu, mwanaume hajai kwenda. Aha, basi subiri huyu aliyemuoa. Aliyemuoa ngoma hamna
Ngandi.
Draw, ngani ganju.
kitu. Akwambia mfukuze na huyo. Kwa hiyo pia kuna elimu mama wakwe lazima waijue na waipate wanaposikiliza hapa sasa hivi. Unajua kuna akina mama sisi tuna desturi moja kuona mapungufu ya mtoto wa yule aliyeolewa kuingia ndani, kumbe ayasahau mwanae
Ya mtoto wake.
Ana shida na yeye.
ana shida. Mimi nikamuuliza, kwani huyu mumeo sasa alikuwa, kwani aliyekuwa mumeo ushai kusikia tena mtoto? Akasema hapana.
Hata kusingizia.
Hakuna hata kusingiziwa. Ikaenda wakarudiana.